Jamani, kwenye ringi kule, tunaomba msisimame kwenye ringi. Pambano limemalizika, asipande mtu kwenye ringi. Asiyehusika asipande kwenye ringi. Asiingie kwenye ringi, asiingie mtu kwenye ringi. Asiyehusika asipande kwenye ringi.
Global Exclusive.
Tarehe 26 Januari 2019 ilikuwa siku ambayo imeweka historia nyingine kabisa katika uwanja wa Kinesi. Tumezoea kufahamu kwamba labda kwenye uwanja kuna masuala ya mpira, lakini hii iko tofauti kidogo. Kuna bondia ambaye aliweka historia tofauti kabisa kwa kumpiga Malawi ambaye alipigwa kwa knockout raundi ya 5. Siku hiyo ilikuwa ni shangwe kweli kweli. Ni Iddy Pialali, bondia ambaye amejiakulia mkanda baada ya kumshinda Malawi, na sasa tuko naye kupitia Global TV Online kuweza kufahamu baada tu ya kushinda labda kuna vitu gani ambavyo amevifanya kupitia ushindi huo, lakini pia mipango yake kuhusiana na kuendeleza career yake ya ubondia. Mambo vipi?
Da, nashukuru sana, mambo fresh fresh kabisa, sio yale.
Niko poa. Hongera sana kwanza.
Da, nashukuru sana bwana, salafi kabisa.
Watu wengi sana wanaweza kusema wamekufahamu kupitia pambano lile Iddy Pialali. Kabla ya hapo haukuweza kufahamika kabisa. Sababu nini hasa?
Kwa sababu ni muda mrefu sana sikufight, muda mwingi sana. Alafu mara nyingi nilikuwa nachezea Bagamoyo, Kiwangwa. Kwa hiyo Dar es Salaam ndo mpango mzima au mjini, ndo habari ya mjini Dar es Salaam. Kwa hiyo wengi wanataka kumuona Iddy Pialali nani? Maana wanasikia tu Iddy Pialali, Iddy Pialali, lakini hawajai kumuona Dar es Salaam. Lakini kwa mara ya kwanza wengi walikuja kunishuhudia Iddy Pialali nani, na kweli wameniona kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nashukuru kwanza Tanzania kwa support yao walio kunisupport tarehe 26. Nashukuru sana Tanzania na pamoja na wadau zangu wa ngumi tumefanya vizuri na kuweza kumpiga Malawi na kuchukua ubingwa wa Afrika UBO. Kwa hiyo nashukuru sana kwa msaada wao wa Tanzania, kwa dua zao kuweza kuchukua mkanda.
Kabla ya hapo ni mapambano mangapi ambao umewahi kupigana na ni mangapi ambao umeshinda, mangapi ambao ulipigwa?
Da, nashukuru Mungu kwanza rekodi yangu ipo vizuri sana kwa Tanzania kwa sababu mapambano ya wachezaji ni mapambano 30. Mapambano 30 hayo na knockout 20, lile la juzi la 20 la Malawi. Kwa hiyo mapambano 20, 18 nimepoteza, 18 nimeshinda kwa pointi. Mapambano mawili nimepoteza. Kwa moja nilipigwa Singapore, moja nikapoteza hapa Tanzania. Kwa hiyo ni mawili tu rekodi yangu nimepoteza kwa jinsi nilivyo rekodi yangu jinsi ilivyokuwa.
Mchezo wa ngumi haupati sapoti kubwa kuanzia kwenye serikali pamoja na vyama mbalimbali. Mara nyingi kuna migogoro, hilo tunafahamu. Sababu hasa ni nini?
Da! Yaani bwana mimi na kwa sasa hivi ngumi zinakuwa na support tofauti na awali ya nyuma. Ila kwa sasa hivi support zipo kwa sababu wengi wadau wanajitokeza kusupport ngumi na serikali vile vile ishaingiza mkono wake kwenye ngumi na serikali yenyewe ina support ngumi sasa hivi. Ukiangalia Mheshimiwa Waziri Mwakyembe ana support ngumi na kaziweka ngumi mahala pazuri sasa hivi. Sasa hivi imefikia bondia ukiwa mazoezini unafuatiliziwa na viongozi wa BMT kama unafanya mazoezi kweli au unatania. Au imefika stage malipo yako unalipwa vizuri, kwa sababu zamani kuna mgomo, mtu promoter akakimbia na hela mara hivi, kwa hiyo mgogoro, lakini sasa hivi haipo. Unashuka ni lingi unakuta mtu unakuta kama kiongozi poli amechukua hela yako ana yeye mwenyewe pale pale, unachukua ni lingi anakupa hela yako mwenyewe kama kiongozi poli, na yule ni mfanyakazi wa serikali vile vile. Kwa hiyo nashukuru Mungu, serikali sasa hivi imejitolea pakubwa sana kuweza kufikia na tunazidi kunyanyua ngumi toka vingi yao. Sasa hivi unaona kama Mwakinyo amempiga mzungu Uingereza, umeona mabondia wengi wanafanya vizuri kwa sasa hivi. Kwa hiyo nafikiria ni mchezo wa ngumi sasa hivi umenyanyuka sana kikubwa sana tofauti na zamani. Zamani ilikopo bla bla nyingi sana, usanii mwingi, mapromoter unakuta wasanii, unakuta mtu unacheza fight, mtu anaondoka na hela yako. Kwa hiyo ilikuwa, lakini sasa hivi hakuna sheria hiyo. Lakini sasa hivi mabondia mbona sasa hivi tofauti na zamani. Mabondia sasa hivi wanajielewa, wanajitambua, mabondia wapo rank vizuri Tanzania. Kwa hiyo nashukuru serikali sasa hivi inaingia vizuri kabisa kwenye box, kwenye fight ya ngumi sasa hivi.
Ratiba yako ya mazoezi ikoje?
Ratiba mazoezi huwa nafanya nikiwa na fight, nafanya kutwa mara tatu. Nafanya asubuhi, nafanya mchana, nafanya na jioni. Ila kama sina, hapana, ni hapa Dar es Salaam sasa hivi, nipo hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikiwa sina mechi kama sasa hivi nafanya mara mbili, nafanya asubuhi, nafanya na jioni. Ndio ratiba yangu ya mazoezi ipo hivyo kwa sasa hivi.
Promoter ametokea Dulla Mbabe, Hamisi Mwakinyo. Pambano la kwanza Iddy Pialali atapigana na nani kati ya watu wawili?
Bwana ndo sijajua bado nitapigana na nani, kwa sababu
Ndo promoter sasa. Let's say mimi hapa na promote hapa. Yupi ambaye unataka kuanza naye?
kwa Bongo labda Mwakinyo nitaanza kwanza naye, kwa sababu ipo vizuri, ana linki vizuri, yaani inaweza nikamkaribia karibia linki yake.
Kwa nini?
Kwa hiyo najua yule ana faida sana kwangu. Kwa hiyo yule najua nishampiga yule pale kidogo na kuwa nipo vizuri, kwa sababu tunakaribia na linki mimi na yeye. Kwa hiyo ana faida zaidi ya Dulla. Dulla ana faida lakini hawezi kumfikia Mwakinyo. Mwakinyo yupo vizuri sana. Yaani Tanzania ni bondia namba 1. Kwa Afrika ni yeye namba 1. Kwa hiyo kakamata kila idara. Kwa hiyo ni bondia alikuwa juu sana kwa sasa hivi Mwakinyo. Kwa hiyo sisi Dulla ipo chini yake, mimi nipo chini yake. Dulla ni mtu wa kutoka Mwakinyo anakuja Ibrahim Class, kutoka Ibrahim Class anakuja Dulla Mbabe, nakuja mimi wa 4, wa 5 Twaha Kiduku. Na bondia tulikamata nafasi ya Tanzania sasa hivi kwenye timu ya ngumi kwa sasa hivi. Rekodi zetu tunafanana fanana.
Dulla Mbabe aliwahi kusema akitokea promoter akaandaa shindano ama pambano kati yake yeye na Miss Mwakinyo, hatahitaji kulipwa shilingi yoyote, ataingia tu uwanjani. Kwako wewe tukuamini nini kwamba uko kamili ikitokea mtu anaandaa pambano kati yako wewe na Mwakinyo?
Da, mimi nitashukuru sana. Yaani huwa dua zangu nafikiri zitafikia hapo. Yaani nashukuru sana ni mtu atoke promoter hivi analea Mwakinyo. Najua ndoto yangu naitarajia nitaanzia kwake yeye. Kwa sababu ndoto yangu bado. Ndio mapambano yote nimeshinda lakini bado sijafikia lengo langu bado. Kwa hiyo nina hasira sana ya kuweza kufikia juu. Kwa hiyo kama natokea promoter mimi na Mwakinyo, nitashukuru sana. Yaani dua langu nafikiri Mungu atakuwa amelipokea kwa sababu huwa na huwa namtaka tu moyoni tu huwa namtaka. Sijawahi kumwambia kwamba mimi nakwenda kumshikia mimi bana nakutaka hapana. Ila moyoni wangu mimi namuona namtaka sana Mwakinyo. Kwa hiyo kama natokea promoter kucheza mimi na yeye, nitakuwa nipo tayari hata bure vile vile. Nipo tayari kupigana bure naye Mwakinyo kabisa.
Mabondia wengi wamekuwa wanatunishiana misuli huku mtaani. Mtu ameshachukua mazoezi huko, testing yake ya kwanza kwa mshikaji ambaye anakutana naye labda club, anakutana naye wapi, anampa vitasa vya kutosha, anapita hivi. Unawezaje kucontrol hasira zako kwa sababu ni bondia, alafu tunaishi na watu tofauti tofauti. Hasira zako unazicontrol vipi?
Da, kwanza bondia utakao ujielewe afu jitambue. Kama unashindwa kujitambua utafanya vitu kama hivyo kwa maajabu, lakini mtu anajitambua huwezi kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu mpaka anafikia stage ya kufanya vitu kama hivyo, huwa anakuwa hajitambui. Huyo ni sio bondia naweza nikasema, lakini bondia la sio bondia huwezi kufanya vitu kama hivyo maajabu. Kwa sababu bondia unajulikana jamii, unajulikana na watu wengi. Kwa hiyo na siku zote mashabiki zako ni wale watu, support zako ni wale watu. Kwa hiyo unapofanya vitu kama vile mtaani inakuwa haileti maana, inakuwa huwezi kufika, huwezi yani lengo lako huwezi kutimia kwa sababu inakuwa tayari upo kwenye asili nyingine sio tena ya ubondia unapiga uniligi, unakuwa tayari upo mtaani sasa, unakuwa bondia wa mtaani. Kwa hiyo nafikiri wachache wanafanya vitu kama hivyo wanakuwa hawajitambui, lakini mtu anajitambua hawezi kufanya vitu kama hivyo. Mwenye malengo ya boxing hawezi kufikia wapi. Kwa hiyo bondia anajitambua ugomvi wake pale kwenye ringi. Atapofikia kwenye ringi pale ndo, yani pale ndo atajua kabisa mbivu na mbichi. Lakini sio mtaani. Hiyo bwana, hilo swala nafikiri yani inakuwa hajitambui sisi kama hiyo.
Haina noma. Kwa kumalizia tu labda mpango wako ukoje, hususan kuna mafanikio ambayo umeyapata kupitia boxing, lakini kuna watu ambao pia wanakutazama kama kioo na wao waweze kujifunza. Mpango wako kuwasaidia mabondia wengine ambao wanachipukia wako chini kabisa ni upi?
Mimi bwana, mpango wangu bado nawashauri tu mabondia waweze kufanya mazoezi na waache tu yani uuni, yani vishawishi vingi tu mtaani. Kwa hiyo waweze kukomaa tu, wasikie maneno ya mtaa ya watu, labda wafanye mazoezi na kuweza kukomaa, kwa sababu mimi nilianza huko chini nikaja nikakomaa. Kweli nilipata tabu, lakini nilikutana na changamoto nyingi tu, lakini dakika za mwisho najikuta nilikuja nimetulia juu. Kwa hiyo nafikiri yani wasikate tamaa kiufupi wa maisha, yani wazidi kupambana, watafika mwisho tu. Na siku zote jasho la mtu wanasemaga haliendi bure, itafika stage lazima na wewe utafanya, utatoka tu. Kwa hiyo cha msingi mabondia wasikate tamaa, waweze kuplay, waweze kufanya mazoezi na waweze kucheza fight, wasifikiri chochote ndani ya maisha haya. Kwa hiyo ndo kama kitu kama hicho.
Iddy, asante sana kwa time yako bwana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Global TV Online, umemsikia Iddy Pialali alimpiga Wilson Masamba kutoka Malawi pale Kinesi katika raundi ya 5. Umemsikia kama akitokea mtu kama Mwakinyo basi anaweza kupambana naye fresh tu, alafu mambo yakaenda sawa. Hii ni Global TV Online, tulikuwa naye kwenye exclusive interview kuweza kufahamu tu namna ambavyo anaweza kusonga mbele kutoka hapa alipo kufika mbali zaidi. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona uko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.